Kuishi kusudi lako, living your purpose, ndio inayo attract material achievements.
Yeah, it's supposed to be like, it ought to be that way.
It's ought to be like that. Inatakiwa iwe hivyo, sio the other way around kwamba mimi sasa ninakimbiza zile material achievement.
So the other around.
Kwa hiyo ile nguvu na ule muda ambao tunauwekeza kwenye kukimbizana, kwenye kuachieve material achievements kama financials, pesa, unajua hii ndio kitu ambacho kinatupa changamoto kubwa kwa sisi vijana. Instead inabidi tutumie muda mwingi, tuwekeze muda wa kutosha kwenye kugundua
Exactly.
kusudi letu, na njia gani ambayo ni rahisi ya kugundua kusudi letu.
Exactly.
Tumeona mwanzoni wakati tunazungumzia kwamba talk to the person who gave you the purpose.
Yes. Yes.
Yani mimi na kwa mfano pastor, mfano umenipa kitu fulani na mimi nataka nikijue kitu ambacho umenipa, ni rahisi tu nikaja nikoko nikakuuliza, so Dr.
Yes. Yes. Sawa.
Hamuli, kile kitu ambacho umenipa ni kitu gani nataka mimi nikifanye sasa? So yeah, unamconsult sasa the dream giver.
Nikitumia. Yeah.
Then unapomconsult the dream giver atakugroom wewe kufikia ambapo ukishafika hapo automatically it attracts zile material achievement, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nakiamini, fedha, au tunafahamu kwamba fedha ndo iko katikati, iko kwenye center ya mafanikio yetu, inakuwa attracted to value.
Pale. Yeah. Mm-hmm.
Na unakuwaje mtu wa thamani? Unakuwaje wewe ni mtu wa value? Unajua, unapojua kusudi lako automatically unatengeneza value ya kwako mwenyewe.
Mm-hmm.
Kwa mfano, kuna watu ambao kusudi lao Mungu amewaweka duniani ni kwa mfano watumishi wa Mungu, au kwa mfano transformative speakers.
Okay.
Aha, kwa sababu nimeweka hivyo kwa sababu kuna tofauti kubwa kati ya transformative speakers na motivational speakers. Mimi nazungumzia specifically watu ambao they can transform, wanaweza wakabadilisha mitazamo yako kwa taarifa tu ambao wanayo. Watu wanalipa pesa nyingi sana kuonana na watu wa namna hiyo.
Mm.
Sisi tumepata bahati, tuna dokta ambaye hatuchaji kitu chochote, lakini kuna watu wangelipa kupata information ambayo dokta anaishare, na wapo wengi wako willing kulipa kupata information kutoka kwa mtu ambaye tayari anaishi yale maisha yake ambayo anaishi kusudi lake. So unaona kwamba value ina attract material achievements.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia audience wetu sana sana vijana, tumelenga sana vijana kwa sababu ndo umri ambao, ndo muda ambao utakuwezesha wewe kujitengeneza. Kumbe tuna hustle, lakini mahangaiko yetu yako sio kwenye ile njia ambayo inabidi tupite. Inabidi tuchukue muda mwingi kuwekeza katika kujua kusudi letu, au kwa maana nyingine tuwekeze muda katika kumsogelea Mungu ili atuambie kusudi letu, na ndo kuokoka sasa, ambapo tayari hapo utakuwa kwenye nafasi ambayo unaweza sasa wewe kufikia lengo lako, kufikia kusudi lako, ukaliishi na uka attract hivyo vitu ambavyo sasa hivi unavihangaikia ambavyo ni ngumu kuvipata na hauvipati labda kwa na wengi sio wote wanaofanikiwa kuvipata.
Mm. Yeah. Mm.
Ndio nafikiri ni kitu ambacho nimeweza kuki extract hapo.
Yeah. Mm.
Na kwa mfano hizi achievement, fedha, kuwa labda kwenye nafasi fulani ambayo ni influential.
Yes. Yes.
Watu wengi wanafikiri au vijana wengi tunafikiri tunaposema kwamba kijana inabidi uokoke, ili neno kuokoka,
Ni kama hutaweza kupata hivyo vitu.
sahihi kabisa. Nafikiri ni kitu ambacho ni nadharia ambayo si sahihi.
Ya, kwa sababu light vijana wangejua kwamba kuwa kwa Mungu
Ndio. Ndio.
ndio kunaweza kumsaidia sasa kuenjoy life kama ilivyokusudiwa na Mungu.
Kama ilivyokusudiwa.
Ehe. Na ndipo anaweza hata kuenjoy hizo material.
Okay. Hizo material things.
Unaona, kwa sababu kutajirishwa na Mungu hakuna majuto.
Sahihi kabisa.
Wakati kupursue wealth kunaweza kukaambatana na majuto kama unafanya, unajua hustle, hustle by the way is a negative word.
Mm. Na majuto mengi na ni sahihi kabisa.
Ingawaje imechukuliwa kwamba yule jamaa ni hustler, ni yani manake anaji, but it's a negative word meaning
Mm.
you are trying to get something, you're trying to get what you want.
Mm. Mm. Mm.
Ukiamka asubuhi ikionekana huku ndo kwenye itatokana kuishi kwako kutatokana na kupande hii, unakimbia.
Mm. Una Sawa sawa, sahihi kabisa.
Ukiamka kesho yake ni huku, you are hustling.
Unakimbia. Mm.
Hustling is a negative word in the sense that
Mm.
it's like it implies purposeless, it implies focusless, if it's a good English word.
Mm.
Unaendeshwa badala ya wewe kujitawala ili uweze kupursue kile ambacho unaona hapa ndipo ninapotakiwa kunani.
Unaendeshwa. Mm. Mm. Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo nimesema hivyo kumaanisha
Mhm. Mm.
kwa kuwa kwenye kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako inakusaidia wewe, wealth zinakuja,
Mhm. Mm.
sawa, na hivyo vitu vya material tulivyovisema vinakuja, moja kwa ajili ya kukufanikisha kwenye hilo, sawa, lakini pili, ili uenjoy.
Ndio. Mhm.
You know the Bible, Biblia inazungumzia pia kwamba
Mm.
Mungu anatupa vitu ili tufurahie.
Sahihi.
Unaona eh? Kwa hiyo ni wazo potofu kufikiri kwamba ukiokoka hutafurahia maisha.
Ni wazo. Mm.
Unaona eh? Kwa sababu ni kama vile
Mhm. Mhm.
hutakuwa na pleasure, kwa sababu wokovu it's like it's against fun, it's against pleasure, wakati Biblia iko wazi.
Mm. Ah. Aha. Sahihi. Labda mchungaji, samahani kukatishe, tuzungumzie hapo kwa sababu najua kuna vijana walikuwa na nadharia hii ambayo sio sahihi.
Umeona?
Pengine walikuwa hawajaelewa nini maana ya wokovu na kuokoka ni nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unachosema kwamba mchungaji, you can have fun ukiwa umeokoka.
Kabisa.
You can enjoy your life ukiwa umeokoka.
Yeah. Yeah.
Labda utusaidie kwa mimi pamoja na mimi nakuwa curious pamoja na vijana wenzangu, najua wengi pia wako curious.
Mm. Mm.
Sidhani wengi tulikuwa tunafahamu, hatujawahi kuwaza kwamba you can have fun na wewe umeokoka.
Mm-hmm.
Labda uzungumzie kidogo hapo, kuokoka ni nini na ni nadharia ipi ambayo why, kwa nini tumefikia kwenye nadharia ambayo kuokoka ni kama kanamna fulani kama maisha ambako ni kakuteseka. Kwa nini tumefika hapo na kuokoka ni nini?
Yeah, it's a good question because it's very foundational.
Mhm.
Of course, kwa kifupi,
Ndio.
kuokoka ni kuamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Ndio.
You see?
Mm.
Kuna maneno mengi tunaongeaga, kumpokea Yesu, kukata shauri, kuokoka na nini.
Sahihi kabisa.
Lakini ukweli mtu anapoamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ambaye ndo muumba wetu.
Mm. Mm.
Sasa of course kupitia Kristo Yesu, kupitia Yesu ambaye ndiye aliyemtuma kwa ajili ya hilo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapompokea Yesu na kuamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu,
Mm.
wewe umeokoka. Na ile tu kwamba umeamua kumpa Yesu maisha yako, manake anaanza sasa kutawala.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna kitu tunasemaga awe Bwana, manake awe mtawala.
Awe Bwana. Mm. Lord, Bwana.
Lord. Yaani yeye akisema hiki hapana, unatii.
Mm. Mm.
Sawa.
Njia ni hii, unatii, ndo kuwa Bwana.
Mm. Mm.
Kwa kifupi ni kufanya, ni kutii neno la Mungu.
Mm.
Sawa?
Mm.
We can say that. Kutii neno la Mungu. Sasa
Mhm.
inaonekana kama kuishi maisha ya kutii neno la Mungu hakuna fun, kwa sababu kuna vitu ambavyo mwili unataka, ambao mara nyingi tukizungumzia fun tunazungumzia excitement za mwili.
Mm. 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 Mhm. Mm. Ina involve mwili. Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo mwili unataka ambavyo neno la Mungu au Mungu hatataka ufanye.
Mm. Mm.
Kwa mfano,
Mm.
kijana angependa kujirusha na msichana, you know, wakiana tamaa, akajisikia tu huyu ndo huyu nimempenda na nini.
Okay. Mhm. Mm. Mm. Sahihi kabisa.
Ingawaje kimsingi huwa inakuwa nimemtamani, nimetamani kuwa naye, unaona, kwa sababu kishaongelea upendo pia ni kitu ni subject nyingine ya, lakini tunavutiana ujanani, tunavutiana, na unaweza ukavutiwa na wengi alafu ukaja kumpenda mmoja, mkapenda na ukweli mmoja, alright?
Mm. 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 Ni process pia. Ni subject nyingine. Mhm. Mm. Uje kumpenda mmoja. Mm. Ni sahihi kabisa.
Yeah, lakini hiyo mivuto, sexual drives zinakuwa heightened kwenye umri huo.
Mm. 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 Mm.
Sasa unaweza ukajikuta, kwa sababu ya hizo drives unalala na mabinti ambao
Mm. Mabinti kadhaa.
wanajiavail, yeah, you see, na you call that fun, you call that chilling, you call that,
Mm. Fun, which is mm. Mm.
kwanza wengine anaona kama ndo wanaume, yani ndo kijana, unaona.
Ndo wanaume.
Lakini ukweli ni kwamba iko wazi kwamba kwa sababu ya njia hizo wengine,
Okay. Mm. Wanaona
wanajikuta tena wanakuja kujuta.
wanakuja ambao ni misconception, ni misconception kubwa.
Yeah.
Labda niongelee mimi kwenye upande wa profession yangu, kwa sababu pia fun inagusa mwili na profession yangu mimi pia inagusa mwili.
Yes.
Labda nijaribu kuwaelezea audience pia kwa nini hiyo ni misconception kubwa.
Okay.
Mimi ninavyoamini,
Yes.
kile chochote kile ambacho Mungu ametuambia tusifanye, it's for our own benefit, ni kwa manufaa yetu sisi, wala sio yeye.
Mm.
Yaani Mungu yeye hanufaiki chochote wewe ukiacha njia ambazo zinakuja kukudhuru wewe baadaye. Kwa maana hii fun watu wengi wanafikiria ni ikiwemo sexual drive with multiple partners na nini, labda kutumia vilevi, cigarette smoking, vitu kama hivyo ambavyo kwa nini nasema ni misconception.
Mm.
Vile vitu vinakudhuru wewe mwenyewe.
Mm.
Yani chochote kile ambacho Mungu amekwambia usifanye ni kwa manufaa yako mwenyewe, kwa sababu hiyo ambao unaidescribe kama fun, kwanza ina play kama distraction.
Yeah.
Hauwezi ukawa focus na kutimiza kusudi lako ukiwa muda mwingi unaotumia kwenye fun, which is actually that is not fun, is damaging your health. Inaharibu afya yako, inaharibu afya yako ya uzazi. Sexual drive inaharibu afya yako ya uzazi. Sexual drive sio kitu kibaya, lakini tunasema
Mm. Okay.
abuse of your sexual drive inaharibu afya yako ya uzazi.
Mm. Okay.
Abuse of alcohol inaharibu afya yako ya maini.
Mm.
Abuse ya toxic vitu ambavyo ni madhara kwenye afya yako inaharibu afya zako za figo, inaharibu afya yako ya ubongo. Huwezi kufika kwenye kusudi lako kama figo zako zimefeli, kama ini lako halifanyi kazi, kama ubongo wako uko intoxicated, huwezi kufikiria sahihi. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tunavifanya vijana na tunachukua muda mwingi kuvidescribe, kuvielezea kama ni fun, vinatuharibu mwili wetu. Mwisho wa siku hatuwezi kufikia yale malengo na ile kusudi la Mungu. Kwa ile namna ya kumplease Mungu, kama mchungaji alivyosema kwamba Mungu anasema usifanye kitu fulani, anasema hivyo kwa manufaa yako wewe, ili uwe na mazingira conducive kufikia kusudi lako.
Kusudi yako, yeah.
Kwa sababu unapo succumb kwenye health challenges, kwenye changamoto za kiafya, inakuwa ni ngumu kufikia kusudi lako. Utachukua muda mwingi kutibia vile vitu ambavyo umejichanganya navyo, ambavyo wewe wakati unajichanganya navyo ulikuwa unafikiri kwamba that is fun.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni ndio maana tunaweza tukasema
Ndo na ndio.
true fun.
Hiyo nayo ni big topic, true fun.
Ni ile ambayo
What is the real fun? Yaani kuna fake fun and true fun.
yeah, kwa sababu wewe unajirusha.
Ndio.
Sawa. Unajirusha na mtu, unajirusha na mke wa mtu.
Sahihi.
Ni kweli ni fun. Okay. Anything that excites you, it's fun, right? Sasa kwangu mimi nikisema true fun ni ile fun ambayo haikuondoi kwenye kusudi la Mungu, ila unapata kwa sababu Mungu anapenda tufurahie.
Kwenye kusudi. Sahihi.
In the Bible you see furahini katika Bwana.
Anapenda tufurahi.
Unaona
So Mungu, samahani mchungaji, Mungu anataka to have fun.
yeah, God wants us to be happy.
Okay? To be happy.
Okay? Rejoice, right? Rejoice has to do with feeling good. Okay?
Okay.
And most of the time, in most cases, something that we call fun inamaanisha it makes us feel good, right? And God wants us to feel good.
Okay. God wants us to feel good.
Ndio maana unakuta kwenye Biblia anaongelea mambo ya kula, kunywa, ili ujisikie vizuri.
Okay. Okay. You feel good. Sahihi.
Ndio shughuli mojawapo ambayo inaweza kukusaidia kujisikia vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi katika ujana wangu, sababu nimeokoka nikiwa teenager na mwaka huu natimiza miaka 60. Kwa hiyo
Okay. Ni milestone.
niko kwenye wokovu most of my youthhood nilikuwa kwenye wokovu pamoja kuwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nimethibitisha kwamba fun ya kweli iko unapokuwa katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu it won't lead you kwenye kujuta.
Kabisa.
Umeona
Contrary to the other fun ambao mwisho wa siku.
inaweza ikaku lead kwenye kujuta.
Sahihi kabisa.
Umeona Na ndio maana nikazungumzia kwamba baraka za Mungu hazina majuto.
Ni very important point. Hazina majuto.
Umeona Kuna watu wana acquire wealth. Mimi nimeshangaa sana Marekani nilipoishi kule, wamekufa watu maarufu sana ambao ndo walikuwa wanaonekana wako kwenye pinnacle ya mafanikio.
Wako kwenye peak ya mafanikio.
Umeona akina Jackson yule alikuwa anaitwa nani yule, alikuwa anaitwa nani mchezaji yule, nani mwimbaji yule, Michael Jackson, akina Presley nadhani, huyu dada ni Houston au ni Whitney Houston, unaona, na wengine ambao yani walikuwa wanaleta fun kwa watu.
Michael Jackson. Whitney Houston. Whitney Houston.
Kila mahali akienda watu wanakuwa excited. Lakini look where they have ended. Michael Jackson overdose. Hata huyu Presley nadhani na yeye ilikuwa overdose.
Yeah. Yeah, similar.
Kwa hiyo sasa mafanikio gani hayo? Kwa hiyo nakuta kwamba ndio maana naweka neno kweli. Mafanikio ya kweli na true fun kwa kweli iko kwenye kukaa kwa Mungu.
Kweli, true fun.
Msikilizaji, huambiwi tu kwamba hata hawa watu unaowaona wako kwenye magari mazuri, wana nyumba kubwa nzuri, hawakuambii kila kitu wanachopitia, hawakuambii majuto waliona, kwa sababu Biblia haiwezi kusema uongo.
Yeah.
Wengi unakuta ndoa zao, watoto wao, Maisha yao.
Zina changamoto.
Saa ingine unaweza ukakuta yeye analala chini, japo akitoka na anaendesha cruiser.
Mhm. Mhm.
Umeona eh? Kwa hiyo unakuta kwamba usalama uko kwa Mungu na kuenjoy mali
Mm. Mm. Iko kwa Mungu.
ni kwa Mungu, kwa maana ya kuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mimi leo naweza nisijiite tajiri kwa maana ya kuwa na mali nyingi, lakini mimi nina vitu, okay?
Mm. Ndio. Mm.
Nina vitu na sijavipata kwa sababu ya hiyo hustling tunayoizungumzia ya kwamba unakamata hiki, unakamata hiki, unakamata hiki.
Mm. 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 Mm.
Ni ile tu kwamba nimeamua kubaki hapa kwenye mpango wa Mungu.
Mm. Mm.
Sina shida ya kula, sina shida ya kuvaa, sina shida ya usafiri. Nikitaka kuendesha gari kwenda mahali naendesha gari.
Mm.
No, nikitaka sijui kuenjoy kitu gani, kwenda kula na mke wangu kwenye expensive hotel or restaurant expensive, I go.
Mm. Mm. Restaurant pia. Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo ninafurahia maisha in that sense.
Ninafurahia.
I have money.
Mm.
I don't have like everything kwa maana ya nimelimbikiza mahali, lakini natoa mfano huo kumaanisha kwamba Mungu amenipa vitu ambavyo nikiangaliwa mtu anasema nina heri.
Mm. Mm. Sahihi kabisa. Mm. Mm. Sahihi. Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Lakini mafanikio yangu mimi yako kwenye kujua kwamba hiki ninachokifanya leo hii, maisha ninayoishi leo hii, niko kwenye kusudi la Mungu na operate katika potential ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, na hata hizi mali ninazozipata zinaniwezesha kufanya kazi yake na kuishi katika kusudi lake.
Mm. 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 Kwa maana fupi, hatuwezi kumtoa Mungu kwenye equation ambayo yani kwenye haya maisha ya kuwa happy, fulfillment and being at peace, you can't remove God from the equation.
Yes. Yeah, in the sense that apart from God, you can't have true peace.
Mm. Mm. You can't have true peace.
You can't have true happiness, true joy.
You can't. Mm.
Ndio maana watu wanatofautisha joy of course na happiness, kwamba unaweza ukawa happy kwa sababu ya happenings, mambo yanayotukia kwako, lakini joy, mimi niwe naweza ni nimewahi kuwa sina kitu kwa maana katika kukua kwangu sina hela lakini nina amani ambayo mpaka watu walikuwa wananiuliza, wewe vipi, mbona uko tofauti?
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Moment. Mm. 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 Mm.
So there is that joy ambayo okay, vitu viende vitu visiende, kuna ile amani na ile joy, ile furaha ya ndani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo apart from God huwezi kupata.
Mm.
Ndio maana Yesu alisemaje? Amani nawapa, amani yangu nawachia, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo amani ya Kristo ni yani anasema inapita fahamu.
Mm.
Ehe. Kwa maana kwamba haitegemei mazingira, okay, ila iko pale na ikiwepo everything around you au vitu vinavyokuzunguka haviwezi kuiondoa.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
So nafikiri mtazamaji unaweza ukaelewa kwamba mahangaiko yote haya ambayo tunayafanya yana principles. Kuna misingi ya kufata, kuna njia za kufata. Ukienda tofauti itakuwa ni ngumu kwako, unaweza ukaachieve ukawa umekosa peace, ukaachieve vitu fulani lakini ukakosa ile true happiness na ukawa huko kwenye maisha ambayo ni force fun, unapata ile fun happiness moments lakini hauna joy. Kwa kuna misingi, kuna principles kama Dokta alivyokuwa na
Yeah, na hiyo ya umuhimu wa kuwa na kujua kusudi na kulipursue, na kuachana na maisha ya si tuite ya kutangatanga ya ndio maana Hustling.
Ya hustling.
Ndio maana ndugu mtangazaji, dokta hawaitwagi haitwi hustler. Anaenda ofisini, banker haitwi hustler.
Haitwi hustler. Sahihi.
Umeona, kwa sababu nini? Tayari kuna profession ambayo anaipursue, anaifanyia kazi, lakini hustlers, nazungumzia connotation.
Okay.
Connotation ya hustling ndio hiyo ambayo nimesema ni negative. No, na ndio maana nasema huwezi kumuita dokta pale, unamuita hustler.
Hustler.
Umeona, kwa matumizi yalivyo sasa hivi.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nazungumzia kwa kumalizia, nitaka kusema tu kwamba you need to work hard.
Yeah.
Okay? Ndio maana nikasema yale mambo mawili.
Yeah, determination, effort.
Working hard, faith ambayo inakupa focus, inakupa nini uepuke, uende wapi, imani yako, lakini working hard within ya ile purpose yako. That is not hustling per se. Yeah, working hard within that purpose.
Sahihi kabisa.
Wapo vijana wengi mimi nimekuwa nikiongea nao, anashika hiki, anashika hiki, anashika, akisikia huku kuna hela anaenda. Sasa hiyo ni moja ya distractions.
Yeah. Ni kweli.
Hustling can be a distraction
Yeah.
ya kukuondoa kwenye kile ambacho yani ni kusudi la Mungu kwa maisha yako.
Sahihi. Dokta, asante sana. Tunashukuru sana kwa insight ambayo tumeipata. Mimi mwenyewe nimefunguka vitu vingi sana. Kwa sababu unajua vijana, specifically sisi vijana tuna matamanio, tuna vile vitu tunavyotaka tuwe navyo. Lakini wengi hatujui ni namna gani tunaweza tukavipata hivi vitu na tukawa tuna amani na tukaishi maisha ya furaha. Umetufungua kwa sehemu kubwa sana. Na hii ni changamoto pia hata kwa vijana ambao wako makanisani. Yeah, kwa hiyo umetufungua ni namna gani tunaweza tukaviachieve hivi vitu kwa namna ambayo haina majuto, kama ulivyokuwa unasema, kwa njia ambayo haina majuto, na muda huo huo tuka enjoy life, tuka have true fun na tukawa tumepata fulfillment katika maisha yetu. Nafikiri hicho ni kitu kizuri sana, na ndio kitu ambacho watu wengi tunatamani tufike hapo. Tunatamani tuishi maisha ya namna hiyo. Na kitu cha msingi kabisa ambacho tumekielewa leo ni kwamba that life, hayo maisha, huwezi ukatoa faith, huwezi ukatoa swala la Mungu kwenye equation. Ukitoa hilo swala, equation haibalance. Hauwezi ukaishi hayo maisha, huwezi ukayattain hayo maisha. Kwa hiyo Doctor, nishukuru sana kwa kwanza kwa kutenga muda wako. Najua ulikuwa na schedule nyingi sana na timetable yako ilikuwa iko tight, lakini ume excuse huu muda ili kujaribu kutuelewesha sisi vijana kupita kule ambako ni sahihi, kupita katika njia ambayo inaweza kutufikisha kwenye yale malengo ambayo wengi wetu tunatamani tufike, kwa sababu wewe tayari ulishafika huko. Umezungumzia vitu vingi, umezungumzia vitu vya guidance, vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia ku reach ile potential. Unaweza ukawa na potential but fulfilling your potential, that's another story, ni different story. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa insight, na ni kuambie tu msikilizaji, jiandae kwa episode nyingine ambayo tutaingia ndani zaidi katika namna gani sasa unaweza uka-utilize hiyo potential ambayo Dokta ameizungumzia ikakunufaisha wewe kiuchumi, ikakunufaisha wewe kwenye maisha yako ya spiritualism. Kwa hiyo jiandae katika episode ambayo itafuata, ambapo tutazungumza zaidi namna gani unaweza uka-utilize hiyo potential ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako ili kufikia kupata hizo achievement za material things na Na spiritual fulfillment, joy, everlasting joy, na uwe na amani katika ile na ile maisha yako ya kila siku, uwe na amani katika yale maisha yako ya kila siku. Be ready, next time tutakuwa pia na pastor kuzungumza zaidi kwenye hilo. Kwa jiandae, get ready. It's going to get more interesting baada ya hapa. Asante sana pastor.
Asante.
Asante.
Barikiwe.
Amen.